Kuna watu wanaandaa viwanja kama hivi, wanauzia watu maji, wanauzia watu mafuta ya miski, wanauzia watu hivi na hivi. Haviruhusiwi kabisa, kwa sababu sio sharti za tiba. Mtu kutafuta dunia kwenye matibabu hayawi matibabu tena. Huyu anatafuta dunia yake tu, na ni mbaya sana. Njaa ikihama kichwani, tumboni ikahamia kichwani, mtu atafanya lolote lile analoona anaweza kufanya. Nirudi katika maneno ya shehe wangu Shehe Hamza, alizungumzia hapa masuala ya hospitali. Hawa kina mama leo tunaona wamevaa majilbabu na nikabu na wapi, wamevaa mbele yetu, lakini wakifika hospitali wanavua. Sasa kama hatukufanya juhudi za kutengeneza hospitali zetu ambazo zitawastiri hawa kina mama, tutakuwa bado hatujawatendea haki. Si mke wangu mimi wala wako, hakuna aliyesalimika. Kwa hiyo ili tupate stara na mambo yetu yakae vizuri na kuwaepusha watu kwenda kwenye tiba zisizokuwa zenyewe, basi tuhakikishe tumeandaa mazingira. Na wanasema wanazuoni, wa min hajri lqurani tarkun tadawin bihi, ni katika kuihama Qurani ni kuacha kuitumia katika kujitibu, tukiamini kwamba mitishamba na vidonge vinaweza vikamtibu mtu zaidi kuliko Qurani. Huku ni kuihama, ni miongoni mwa namna za kuihama Qurani, kwa sababu Qurani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na maneno yanachukua uzito wa msemaji. Yaani Qurani ukisoma herufi moja, Qurani sio kiumbe kwa madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo herufi moja ya Qurani hailingani na mbingu na ardhi na arshi na kursi na viumbe vyote, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu si kiumbe. Watu wanaweza kuwa hawaelewi. Akija hapa mkuu wa wilaya akazungumza neno litapata uzito wake, akija mkuu wa mkoa litapata uzito wake, akija rais litapata uzito wake. Kwa hiyo maneno yanaendana na ukubwa wa yule anayezungumza. Tatizo si kusoma Qur'ani, tatizo ni yakini na Qur'ani unayosoma. Kwa sababu sisi tunapata kesi nyingi, mtu anakwambia mimi nasoma bana azkari zote za usiku za asubuhi, lakini bado naona moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwani wewe unapochukua kidonge ukanywa, una wasiwasi kwamba kile kidonge hakiwezi kukutibu? Si una imani na una yakini? Basi imani na yakini inatakiwa hiyo kubwa kwenye Qur'an, kwa sababu haina mashaka kwamba itakutibu, yawe maradhi ya roho, yawe maradhi ya kisheitani, au yawe maradhi ya mwili. Muda hautoshi, dakika zimekwisha. Basi na kamba siku zote inakatikia pabovu, kamba inakatikia pabovu. Kwa hiyo tutosheke na haya ambayo tumeyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe imani ya kujitibu kutumia kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khaira sheikhana. Kwa kweli maneno ni matamu, wala hatutaki yaishe, lakini kwa sababu muda nao hausimami, tumwite Sheikh Ali Shomari ili atuitie muhadhiri wetu ambaye atafata. Sheikh Ali Shomari, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tutambue uwepo wa mkurugenzi Katika Direct Aid Al Aun Mubashir katika faru ya Tanga, wewe uliokuwa mbali.